Hai. Joba, joba, joba. Kizito. Hai. Moyo unanenda mbio kinoma.
Yaani umechoka mara hii?
Ah, joba, joba, joba. Ama vitu mazito mnanyanywaga ya nini haya? Hmm? Ging, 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 ging. Moyo utanuki pia. Ah. Alafu mwanangu, hivi hujafikiriaga yani wewe ukasepa zako, yani ukaondoka tu ukaondoka Kawetele, yani ukasepa zako ukarudi town yani. Eh? Na hilo ndo tatizo lako sasa.
Unajua sijategemea kabisa kuyasikia maneno kwenye kinywa chako. Lakini anyway, nitajifanya kama sijasikia wala sitaki kujua ni nini ambacho unawaza kwenye kichwa chako. Niambie kuhusu ripoti ya kazi niliyokupa, umefikia wapi?
Yule mzee atakuua mwanangu. Atakuua. Mchana kweupe yani mbele za watu aliogopi lile. Wewe mwenyewe umeona aliogopi lile. Atakuua. Na sikiza bro, cheki, niangalie. Niangalie. Sawa, sikiza hivyo hivyo. Na ukija kuuliwa wewe hautakuwa wa kwanza kwa taarifa yako. Utakuwa wa pili. Wa kwanza atakuwa mjomba Swebe. Kana yeye. Wewe utakuwa wa pili bro.
Unasemaje?
Unashangaa eh? Unapata muda pia kugeuka unaniangalia sasa. Na sikiza sasa. Na unajua mjomba Swebe aliuliwa kwa sababu ya kosa gani? Alitembea na mke mmoja tu wa mzee mwake mmoja. Unajua ni nani sasa? Mama yake Mwamposa. Na akauliwa. Sasa wewe umejichanganya kwa Binkasi na ule nani Hidaya yule, damu changa, damu ya moto. Mtoto mzuri anatamaniwa mpaka na punda wa Kawetele. Wewe umeenda na unajifanya na yeye ni anakuondoa yule mzee bro. Changanya zani atakufanyeje?
Wewe umejuaje kuhusu haya yote? Na nani kakwambia? Nimekuuliza swali Champo. Umejuaje kuhusu haya yote na nani amekwambia?
Tena usinijie hivyo. Sasa unamkoromea nani? Unamkoromea nani?
Ongea basi, mimi niko serious, unaita masiara. Si nimekuuliza swali?
Kwa hiyo unaona mimi muda wote niko na masiara. Unaona hivyo tu. Hivyo ndio maana nikikwambia nisikize utaki kunisikiza. Na unaona kuja unakoromea usinikoromee Bunju.
Champo, nimekuuliza swali, ongea basi, ni nani amekwambia yote haya?
Acha makelele na nimeshuhudia mimi kwa macho yangu Bunji, kwa macho yangu hivi. Binkasi anakuja hapa titi titi titi, anaingia ndani anakuja kunusa nusa mango yako kimapenzi mapenzi huko ndani hapo na anakuja kunikoromea koromea mimi hapa. Tetemesha na mkono hivi. Nini na nini sasa nini?
Tuachane nayo yote. Sawa, hayo yote tuweke pembeni. Kuna kazi nyingine nataka nikupe, kuna kitu nataka kujua. Ni kuhusu kifo cha mume wake na shangazi Tuli. Ilikuwaje? Nataka nijue kwa undani zaidi.
Kwa nataka information. Nataka taarifa sasa. Na unakuwa mpole kweli ukitaka taarifa zako. Sijui vipi. Na hiyo story hiyo bana ni shangazi mwenyewe bana ndo alisema kwamba mume wake alijichanganya na Biroda. Sawa bwana, mwake akamaindi mke wake ambaye ndo mama Mwamposa kutembea na anko, kwa akamuua. Shangazi ndo alivyosema mwenyewe.